Bwana asifiwe. Last week tuliweza kupewa ujumbe ambao unazungumzia nini? Mimi napenda sana kufanya revision hata kama hukuwa na wewe na kitu kile ambaye ni wazi kwa jina la Yesu. Make sure kwa ile mtandao Servant Njiru Watch hiyo YouTube unaweza fungua uone. Niliona tuko na videos 100, almost 100, na jumbe hizo zote ziko zote, hata ya Sunday iko hapo. Enda tafadhali, wakati badala ya kuona ile movie ya Nigeria sana, unaweza fungua hiyo ununue bundles kidogo and you listen to the message. Praise the name of the Lord Jesus. Hata hawa ambao watu wanasikiza wa kule kokote kule, wanaanza na wanakuwa recorded kama vile tuna record. Na ndio tunawaambia on 13th of July mkuje tuongezee vyombo zingine nzuri nzuri, saa ingine hata za kutoa hizo kelele, saa ingine kitu kidogo unasikia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Kwa hivyo ningetamani at least hata wewe unaweza ambia jirani, umwambie ukitaka, hata mwambie kuna mahubiri ilihubiriwa engaging the prayer life principle Sunday na mtumishi wa Mungu mmoja wetu, na mimi naona kile unapitia, ukisikia hiyo ujumbe utabarikiwa. Bwana asifiwe. Usihofu kuambia mtu hivyo. Mimi natumia hata link na wengine wakiniambia sikiza mtumishi wa Mungu huyu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hatuwezi tu, hii injili tunayohubiri sio ya hapa kona ine tu, ni yetu zote na hata ulimwengu wote. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. So it was about engaging what? What? Prayer life principle. Praise the name of the Lord Jesus. Na ni vizuri kujua kuna vitu vina principles. Kama sasa nikitumia kitu moja ya principle ni kumaanisha kwamba nikiona mama Wambui Dikonezi akijaribu kuingilia kwa hii dirisha anafuja magari. That is how principle are. And that's why unaona kama ni principle ya kutoa na kubarikiwa, saa ingine tunakuwa na shida hata na wale waabudu Mungu. Ule Mungu sisi tunafikiria ndiye anabariki. Lakini as long as they do, kama hiyo kampuni ambayo tunasema pengine wanaabudu kile tunafikiria, wanachukua lori gari moja wanapeleka pale disabled people na wanakula, kampuni zao hazifungwi, wanaendelea kuwa well economically because hiyo ni principle of giving. Give and it shall be given.
Unto you.
Amen. Kwa hivyo hata uombe uwe uende kule kunaendwa 40 days na 40 nights, wewe utapewa maombi, na maombi ni mzuri, utapewa maombi na wingi, bali unaweza kuwa kuna vitu zingine unaweza kosa, kwa sababu kama wewe ni mnyinyifu unapeana maombi, utaipata na wingi. Utakuwa kila mtu akutumia message, unikumbuke kwa maombi. Hallelujah.
Oh, yes.
Nikumbuke kwa maombi. Ukiangalia M-Pesa iko zero negative. Lakini ukiwa na wewe unahusika kifedha, utakuwa unasikia message. Ukifikiria ni please call me, unakuta kuna kangiri moja unaambiwa, dada, nimeona nikuwekee hiyo ngiri moja, unaweza hata kula lunch. Hallelujah. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Kwa hivyo nimeweka tu kidogo mambo ya principles. Ni vile tu saa ingine hatuna muda mrefu wa kuweza kuingia details and details kama vile mtumishi wa Bwana aliyehubiri Sunday. Lakini when you talk about principles ama prayer life principles, ni vizuri ujue kwamba kama njia hii ndiyo ya maombi ama njia hii ndiyo inaweza funguka kwa maombi, mpendwa, do it in Jesus name. Hallelujah. I continue with this message, which is now almost, I think, the third or second after resurrection, the celebration of the resurrection of Jesus. We end the resurrection of Jesus, and the message was, He is risen, Christ for our hope of glory. Listen, Christ for the hope, for our hope of glory. Then come the question, what next for us after the resurrection? Then we continue with the same message, but na njia tena ya kujibu kama tunazidi kujibu hiyo swali ama hilo swali, what next after Jesus' resurrection? So it's B of it, it was A one Sunday but one. But we continue, what next after Jesus' resurrection?
And kabisa Revelation chapter 5, Revelation chapter 5, where the elders, there was a cry. Nisaidie na hiyo ingine kama. There was a cry, Revelation chapter 5 and verses 1. In heavens, who will go for us? Na wakati Yesu, Biblia inasema, I saw at the right hand of him who sat on the throne a scroll written on both sides and sealed with 7 seals. Amen. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
And when he did it, the Bible says verses 2. Hii ni jambo tu la kurejelea kidogo where we started. What happened or what Jesus did at the cross of Calvary. Ama kile Yesu alifanya msalabani, mpendwa, aliweza kuleta ukombozi. Aliweza kuja kununua mimi, kukurejesha wewe katika mahala pako na mahali pangu ambapo Mungu alikusudia katika mwanzo na uumbaji wake Muumba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo when there was this cry and there was no one to go for them, go to verses 7 and 8 because of a good time. What Jesus came to do, such that verse says he came to purchase us, to ama kutununua every nation, every language. Nataka uangalie hiyo verse ni gani? I believe 6, 7 hapo. But he says that ya kwamba he came. The scripture says he came. He purchased every language, every nation. Na ndiposa unafaa kujua kwamba hakuna mtu yeyote yule ambaye hajahesabika kuweza kuurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Na ngoja tu, lakini haina neno hiyo tu ni ya kurejea, ukienda utaweza kuipata. But what I'm trying to bring, ama kile nataka kuendelea kufanya ni ya kwamba tunapojibu hili swali, je, ni nini tunapaswa kufanya baada ya ufufuo wa Yesu? Baada ya Yesu kuwa kwamba amekuja, amezaliwa, amepita, amefika hata kuhubiri Injili, lakini sasa ameweza kupitia katika hali hata ya kifo ama na kuingia katika msalaba. What next? What about you? What should you repeat? Unaweza kuonyesha nini? Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah, kanisa la Bwana. Point number 1, what we should do. We should do the work of God without looking back. Yesu alikuja kutuonyesha njia ya kufanya kazi ya Bwana. Alikuja kutuonyesha jinsi ambavyo tunafaa kuishi maisha haya bila ya malalamiko na manung'uniko. Our key verse, Luke chapter 9 verse 61 and 62. The Bible says that they were willing also to follow Jesus, but they still had some excuses. That yes, I will follow you, but let me first go and say bye to my friends, to my family. Another said, verse 61. Another one said, yes, Lord, I will follow you, but first let me say goodbye to my family. Then Jesus says what? 62. He says, Jesus replied, no one who puts his hand to the plow and looks back is fit for the service in the kingdom of God. Praise the name of the Lord Jesus. Actually, kila mmoja wetu najua, hata kama ni gari unaendesha, hata kama ni baiskeli, hata kama ni kitu unasukuma, hata wheelbarrow, hauwezi kuisukuma kama unaangalia nyuma. Ni lazima uwe na mtazamo wa kule unaelekea. Praise the name of the Lord Jesus. Hawezi sukuma, unasukuma lakini uko hivi. Praise the name of the Lord Jesus. Kila mtu akikuona ataona kuna shida uko nayo. Kila mtu akikuona atakwambia si uangalie mbele kule unaenda. Kwa sababu wakati unasukuma chochote kile na uko katika njia ambayo hauna mtazamo kule unaenda, utafanya shida nyingi. There will be a lot of problem. Unaweza gongesha hiyo kitu, unaweza Haleluya. Kwa sababu wakati umeokoka na wakati unasema wewe ni mwamini na wakati unasema wewe ni Mkristo, lakini sisi tukikutazama ni kama unasukuma ukiangalia nyuma. Kwa hivyo unaposikia tukinena na tukisema huyu dada, huyu ndugu, huyu mzee, huyu mama angaliwe, wacha kutuchukia.
Mm.
Kwa sababu kama tungekuona ukisukuma mbele, na sisi tungetaka kukuuliza hata swali zuri, unaelekea wapi?
Mm-hmm.
Na tena kama kuna mahali kwa ukweli mzigo unaenda, hakuna haja ya kuuliza unaelekea wapi, kwa sababu tunaona kama ni wheelbarrow unatoa mchanga hapa unapeleka pale.
Mm.
Na sisi Yesu alikuja kutuonyesha njia. In John chapter 14, he says what? Let your heart not be troubled. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Let your heart not be troubled. Do not let your heart be troubled. Trust in God. Trust also in me. What is going to do? Verses 2. That in my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you, I am going there to prepare a place for you.
Oh, yes.
So that what? Verses 3. Hallelujah. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that also may be where I am. So we know where we are going. We know where we are being waited.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. Hawezi kuendeza hivi tena. Lazima ujue anaenda kutuandalia makao. Na hayo makao ni yeye anaenda anayajua.
Oh,
Na lazima uonekane imani yako, mwelekeo wako, mambo yako inaelekea njia hiyo.
yes. Niguo.
Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Ya kwamba hata tukikuangalia katika hali yoyote, hata kama una mali, hata kama una mali, hata kama una vingi, hata kama una vichache, tunaona unaelekea wapi.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Mm.
Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
So point number one is saying you must do the work of God without looking back, without blame, without excuses.
Mm.
Because we are full of excuses. Today, anyone who does whatever he does, even those who kill and murder and slaughter, hii ukimuuliza kwa nini uliua huyu, he has a reason. Hakuna kusema hata nisamehe nilikosa. Atasema alinifanyia, alinifanyia. Kama a kind of justifying kile amefanya kiko sawa. Mpendwa, mbele za Mungu there is no justification. You have been already justified. Praise the name of the Lord Jesus. And you must now walk that way, that path in Jesus' name.
Amen.
Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Hautaenda hivi, uende hivi, uende hivi. Ukikutwa na mambo lazima unajua ni bwana yangu, unajua ni bibi yangu, unajua ni watoto wangu, unajua ni pastor wangu, unajua ni bishop wangu. Thou shall have no room in the kingdom of God.
Oh, yes.
Romans chapter 1 and verses 18, 19 down, and it is the things that should be known about God, not about the bishop, not about the reverend, not about your husband, not about your wife, about God.
Yes.
Verse 19. But ungeanza hiyo 18. The wrath of God is being revealed from heavens against all the ungodly, godliness and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. They know the truth. Unajua ukieneza hivyo, ukienda hivyo unaenda vibaya.
Mm.
Bwana asifiwe. Hata wewe mwenyewe unajua hiyo sio sawa.
Mm.
Ni vile nilipeana mfano. Saa hii hata tukikuta mtu isipokuwa we mwizi anang'ang'ana kuruka ile gate, hawezi kuwa mwenyeji na unaruka gate.
Oh, yes.
Utanipigia simu uniulize, mchungaji, kifunguo iko wapi?
Mm. Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hakuna vile utavaa, you give us, there will be no. But now the problem is they suppress that truth. Anajua mlango ni hii na anataka kupita hapa.
Mm.
Na nauliza, kwani hapa palifanyika nini?
Mm-hmm.
Si mfungue tupitie hapa. Kitu ya kwanza unaletea watu shida, una depress watu bure, unasumbua kila mtu. Ukipitia hapa Nani atakuuliza unaenda wapi?
Mm.
Bwana asifiwe. Si ndio mlango?
Amen.
Si hii ndio truth?
Yes. Mm.
Amen.
Yes.
Si hii ndio ukweli? Mlango ni huu. Amen. Hii ni dirisha.
Mm.
Hivi viti imepangwa upitie hapa.
Yes.
Sasa mimi nikijazwa na roho sana niwaruke huko juu. Huko juu sasa. Hallelujah, hallelujah, in Jesus name. Nikipita juu ya vichwa za wamama na wazee hapo.
Mm.
Mkienda nyumbani mtasema na pastor wetu anajazwa na roho siku hizi. Sema pastor angaliwe.
Yes.
Hakutakuwa na sababu nyingine, mtasema pastor, akina daktari, psychiatrist na wale wengine watatumwa waniangalie kama akili iko sawa.
Mm.
Unless sisi sote tuko njia hiyo. Unajua sisi sote tukiwa njia hiyo hatutaona shida.
Mm.
Kwa sababu wakati nakanyaga Mama Viki, naye Mama Viki ako pande ile ya ndani, naye ndani ako pande hii. Sasa tukiwa hivyo basi hakuna mtu ataona mwingine alikosea.
Oh, yes.
Lakini asuba asua. Saa hii mko sober, alafu mimi niamuke na kitu kingine, mtasema ai, ah.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hata kikawaida ya mwanadamu kuna kitu itaonekana haijafanyika sawa. Na anasema they suppress the truth.
Mm.
Kwa hivyo hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu haijaachiliwa kwa ulimwengu kwa sababu ya kitu kingine. Mungu ameweka wazi, lakini mwanadamu ameamua hiyo ukweli hatuutaki.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Hiyo ukweli hatuutaki. Maandiko yameongea kila mahali. Huwezi tamani, huwezi fanya nini, huwezi fanya hiki, huwezi ua, huwezi iba, huwezi fanya kile. Lakini mwanadamu hiyo ukweli wa neno hataki.
Mm. Hallelujah.
Hapo mwingine anasema ya kwamba huwezi oa mke wa baba yako. Siku hizi watu wa baba, vijana wanangojea baba drop mama achukue.
Mm.
Hiyo ni laana. Suppressing the truth. God hates divorce.
Mm-hmm.
Hiyo si ndio ukweli? Msiseme amen. Kwani mmenyamaza namna gani?
Amen.
Kwani ukweli ni anapenda?
Mm.
Acha nisiingie hiyo. Lakini tunasema nini? Ghadhabu ya Mungu sio ghadhabu ya bishop, sio ghadhabu ya archbishop.
Mm.
Wapendwa, ni ya nani? Turudi pale. Ni ghadhabu ya nani?
Ya Mungu.
Soma hata kwa Kiswahili ni ukweli, nasema ghadhabu ama hasira.
Mm.
Amen. The wrath of God is revealed from heaven against the godliness and the wickedness of men who suppress the truth
Oh.
by their wickedness.
Mm.
Verse 19 now. After the suppressing the truth. Sawa tu. Aya, kwa maana yote yanayoweza kujulikana juu ya Mungu ni wazi kwao. Maana Mungu mwenyewe, Mungu alifanya nini?
Mwenyewe. Aliadhirisha.
Aliyadhihirisha.
Mm.
20. Mungu baada ya kuyadhihirisha anataka nini? Haleluya. Na vile umefungua Kiswahili mzuri. Haya basi. Haya, tangu Mungu alipoumba nini? Ulimwengu, uwezo wake wa milele na uungu wake, ingawa havionekani kwa macho, vinafahamika wazi. Watu wanaweza kuyajua mambo hayo kutokana na vitu hivyo alivyoumba Mungu. Kwa hivyo hawana njia yoyote ya kujitetea.
Hallelujah.
Hauna njia. Hasina njia. Point number 1 ndio hiyo tunajengelea.
Mm.
That you should do things straight.
Yes.
Let your yes be yes. Let your no be no. Anything in between is not of God.
Mm.
Amen.
Amen.
Point number 2. As we witnessed of Jesus after Jesus' resurrection, we must exercise our faith. There are so many of us who fear to exercise our faith. Amen. We must exercise our faith. Kwa sababu imani Inakuwa na utamu inapofanyishwa kazi. Imani isipofanyishwa kazi sio imani, haiwezi kukusaidia. Imani inakuwa tamu inapofanyishwa kazi. Fanyisha imani yako kazi, mpendwa. Kitabu cha Mathayo 9, Matthew chapter 9:27. Mathayo 9. Kufanyisha imani kazi. Kuna watu walihesabiwa, kuna watu walizungumzwa vyema juu ya kukubali kufanyisha imani yao kazi. Je, wewe umefanyisha imani yako kazi? Sababu Yesu alifa msalabani ili mimi na wewe 27, ili mimi na wewe tufanyize imani yetu kazi. Hakuenda msalaba ili tuendelee tu kusema kuna Mungu na kuna Yesu. Aliweza kuja duniani, akazaliwa na njia ya bikira, akaweza kulelewa kama watoto wengine, na akafika kimo na kina, akipendwa na watu na Mungu. Lakini kusudi kubwa ilikuwa weze kujenga imani yako. As Jesus went on from there, two blind men followed him, calling out, "Have mercy on us, Son of David." Verse 28. When he had gone indoors, the blind man came to him. He asked them, "Do you believe that I am able to do this?" "Yes, Lord," they replied. 29. Then he touched their eyes and said, "According to your faith." According to what? According to your faith, it will be done to you.
Oh, yes.
Mpendwa, wacha mambo mengi, wacha hali nyingi za kukaa na kuzungumza mambo mengi ambayo itasaidia maisha yako. Exercise your faith in Jesus' name. The Bible says these two blind men followed Jesus. And they asked him, they pray, they requested him to heal them or to receive back their sight. Na akaenda tena, akaondoka mahali walikuwa, akaenda wakamfuata. Na walipomfuata walikuwa na lugha moja, tunataka kuona. Naye akauliza, mnaamini ya kwamba ninaweza kuwaponya? Na wakasema ndiyo, tuna imani. Today you follow Jesus. You heard Jesus being preached in the streets, on the radios, or wherever you heard him. You are following him even to the sanctuary. What are you asking of God? And what you are asking of God is your faith able to receive what you are asking of God? Kwa sababu watu kile kinafanya kuwe na shida nyingi na masengenyo na lugha mbaya ni kwa sababu if your faith is not working, to those their faith is working, unaanza kuwaona vibaya, unaanza kuwanena vibaya. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alifia kila na mmoja wetu msalabani, na si kwa jambo lingine. Sio kwamba ukute vitu vimejifanyika pale kwa geti uchukue, ni ya kwamba so that you may be able to direct your faith unto Jesus. And when you do so, you receive in Jesus' name. Yesu akwambia mambo mengi, ambia according to your faith. Hallelujah. According to what? To your faith. And today, wherever your faith is, receive it in Jesus' name. Bwana Yesu apewe sifa. There is danger of lack of faith. Matthew 13, verse 53. Just as examples, kidogo. Dangers of lack of faith. Matthew 13, 53. Jesus had finished this parable. He moved on from there. Then he went, coming to his hometown. This is a problem of people who think and ya kwamba wewe hata uombee mtu. Kuna mtu anaamini isipokuwa alipe fare aende sehemu za mbali, hapo ndio atapata muujiza. Hii ndio shida. Coming to him, to his hometown, he began teaching the people in their synagogue, and they were amazed. Where did this man get this wisdom, these miracles?
Power, these miraculous powers, they asked. Hivyo ndivyo hata kabla uende mbele. Saa hii ninapozungumza, kuna anasema mchungaji Njiru, tunakujua wewe sasa hii ya kusema lazima tufanye kazi bila kuangalia nyuma, hii umetoa wapi? Na tumekuwa na wewe hapa. Je, imani hii unasema tuifanyize kazi, umetoa wapi? Na tumekuwa na wewe hapa. Wewe ni wa nyumba yetu, wewe ni wetu, wewe ni gani? But let me tell you, the Bible says Jesus did not do many miracles to his own praise because people had taken him very lightly. Ina maana that, twende pale, turudi pale tulikuwa, ya kwamba wao wenyewe wanaulizana, si huyu ni mwana wa wanasema enda 55. Na hiyo ndiyo njia shida kubwa ya kuangalia mambo na ukawaida. Isn't this the carpenter's son? Hallelujah. Su ni ule mama tunamjua huyu.
Mm.
Su ni ule minister huyu. Su ni ule deacon huyu.
Hallelujah.
Su ni ule kijana youth.
Oh yes.
Isn't this the carpenter's son? Isn't his mother named Mary? Huh? And aren't his brothers and brother James and Joseph, Simeon and Judah?
Mm-hmm.
Sasa hiyo ndio shida kubwa ya watu wakianza descriptions. Hallelujah.
Mm.
Aren't all his sisters? Wengine nafikiri walikuwa wameoa madada zao.
Mm.
Anasema aren't all his sisters with us? Sikia mtu akisema tuko na dada zao. Na dada zao, hey, inawezekana kuna hivyo. Where then did this man get all these things?
Oh yes.
Tuendelee kidogo. Hii ndio hatari, nasema now the dangers of faith. Hii hatari ambayo ukawaida.
Mm.
Ukawaida.
Mm.
And they took offense at him. But Jesus said to them, only in his own town and in his own house is a prophet without honor.
Mm.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord Jesus. And he did not do many miracles there because of their lack of. Bwana asifiwe.
Amen.
For example, saa hii tuna changamoto pengine ya kama mimi na mama na my wife ya familia.
Mm.
Mtazamo ni ya kwamba lazima kutokee kitu kama fedha ili jambo lifanyike.
Mm-hmm.
Alafu namwambia tushikane mikono, muujiza utafanyika. Ni sawa lakini si sawa.
Mm.
Kuna venye anasema mzee wewe fanya, lakini bora, bora unga jioni. Kwa sababu wewe ni mtumishi, sitadharau, lakini saa hii nikienda kwa Deaconess Beatrice mwambie atumesema kulifanyika nini? Tushikane mikono. In the name of Jesus, amen. Amen. Unasikia inaingia.
Mm.
Hallelujah. For example, nasema mfano.
Mm.
Hakuna haja kuendea Samaria ama Jerusalem, iko hapa kwetu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizo amen za Deaconess Eunice kwa ukweli haiwezi kuwa amen na Minister Gladys mke wangu.
Mm.
Na si ati ya kwamba ni mbaya, lakini kwa sababu yeye anajua kuna, anaweza fikiria kwamba wewe omba, lakini sinajua kile utafanya baada ya hii.
Mm.
Amen. Lakini ule mwingine mko mwisho, mkimaliza maombi ni tutaonana. Hawata 10 bob mpatie kwa sababu una.
Mm.
Bwana asifiwe, kanisa la Bwana.
Oh yes.
Yesu anasema kwa nyumba yao ama kwao hakufanya hii kufanyika miujiza mingi. Ni kumaanisha isifanyike kwetu.
Mm.
Swali ni hiyo sasa, hapo ndio nilikuwa nataka tufike. Kama anasema tungeweza kuheshimu nabii nyumbani, si kungekuwa na miujiza?
Mm.
Ai, nijibuni wapendwa wa Mungu. Bwana asifiwe. Nijibu kama watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Anasema there in his own house, in his own town, there were no many miracles. And because of their lack of faith. These are the enemies of the household.
Mm.
Ya kwamba hakuna vile ambavyo adui atakubali hiyo breakthrough ipatikane, kwa sababu hiyo breakthrough Do you know what? There will be power. Matthew 18 verse 18 itafanya kazi. I tell you the truth. Whenever two of you, amen. And they know, the enemy knows ya kwamba kama kutakuwa na hiyo nguvu ya kukubaliana, ukiwa wewe ni mke na mume, ukiwa wewe ni mama na watoto, ikiwa wewe ni baba na watoto, there will be power.
Yes.
So the enemy fight that unity.
Mm.
That's why analeta dishonor. That's why aleti heshima.
Mm.
Because I tell you the truth, whatever you bind on earth will be bound in heaven. And whatever you loose on earth, it will be loosed in.
Yeah.
Then verse 19 says what? God, I again I tell you that if I tell you that if two of you, imagine at night, at least those are married, they are where they are two somewhere. Kumaanisha wakisema hii kitu inatusumbua, hii mambo haiendi vizuri, tushikane katika jina la Yesu. Hiyo fees itapatikana.
Mm.
Bwana atafanya, ata provide in the name of Jesus. Amen. Katika jina la Yesu. Bwana, asubuhi mtu anatumwa hapo, anabisha, enda kuna mtu mlangoni, anafunguliwa, anasema huku niko fulani.
Mm.
Unajua siku hizi mtu ajibu haraka sababu ya watu wa tukutuki.
Mm.
Hapana, mimi ni mtumishi wa Mungu, ama mimi nimetumwa tu nilete ujumbe fulani, sina mambo mengi, usiniogope.
Mm.
Nilikuwa nafanya hivi na hivi na Mungu akaniambia sehemu yangu ya pesa hii nilete hapa. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Imewahi fanyika na hata sasa inaweza fanyika, lakini because of our lack of our faith, that's why tunafikiria ilifanyika na ikafungiwa mahali.
Yes.
Iko bado na inatendeka. But kwa sababu ya adui wa kujuana, acha niteme hivyo, kwa sababu ya adui wa kufanya nini? Wa kujuana, that's why haifanyi kazi. Lakini maandiko inabaki vile ilikuwa, ya kwamba ikiwa wawili watakubaliana kwa kitu yoyote hapa duniani, in anything ask for it, it will be done for you by my Father in heaven.
Mm. Yes. Mm. Hata dunia. Mm.
But now we come, Jesus is not only with his own family, his own people. Wanasema si huyu, tuna watu wao kule. Si huyu ni mwana wa seremala, si Mary ndiye mama yake Mariamu.
Mm. Yeah.
Sasa hiyo ndio shida. Unataka uletewe nani? Unataka hapa pahubiriwe na nani ili upokee muujiza?
Mm. Hallelujah.
Amen. Oh, haleluya. Si upokee watumishi wa Mungu ambao Bwana ameinua miongoni mwetu, na tukiwapokea tutabarikiwa katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Kwa sababu yawezekana huyo unadhani utaenda mchangani bila kumsikia ama kumpata vile unakuwa ukikuwa na ndoto za kumpata.
Mm.
Pokea wale wapo, sababu ni watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord Jesus. So unajua Lazarus kule ule the rich man ana shida pale katika mahali alienda. The Bible says about mfano wa the rich man and the last rich man hajapewa jina, lakini Lazarus anaitwa jina. Bwana asifiwe. Lakini the rich man anasema si utumane ama unikubalie nirudi niambie wao ndugu zangu wasiende na hiyo maisha kwa sababu ni kumbaya. Akaambiwa hapana, akina Minister Muigai wako huko, akina Joshua wako huko, akina wale wengine wote wako huko, kina Josephine wako huko, wasipowasikia wachana na wao.
Mm.
Mpendwa, sikiza neno la Bwana. Mpendwa, pea sikio kile Bwana ananena na kanisa lake.
Oh, yes.
Hallelujah.
Mm.
Exercise your faith.
Yes.
Let you not lack what the Lord has in store for you because of lack of faith and despising those who deliver the message.
Mm.
Amen. May you have a spirit of honor. If you have been a spirit of dishonor, may you ask the Lord and pray a prayer, Lord God, help me to have a spirit of honor.
Oh, yes.
Kwa sababu huwezi heshimika na huwezi barikiwa na mtumishi wowote ama na mtu wowote una dishonor.
Mm.
Mtu wowote ukidharau, hata kama ni tajiri, hata kama ni nani, kile atakupea haiwezi kukusaidia. Because there is a connection of honor. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi ona Yesu na macho yako? Umewahi ona Mungu na macho yako? Why are we alive and praising and worshiping? Because of honor. Amen. We know there is a creator.
We have never seen him with our naked eyes, but he is there. Praise the name of the Lord Jesus. And we honor that. Mtu akijaribu kuleta roho wa kudharau Mungu unamuondokea. Kama unaondokea mtu anataka udharau Mungu unayeona usiona na macho, what about mtu akileta dharau ya ndugu dada ambaye unaweza ona na macho? Unavaa kuwa kilomita 10 kutoka mahali huyo mtu yupo. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Amen. Exercise what? Our faith. Saa ingine ndiye to speak it. Na si vizuri tena wewe kuwa mzuri ya kwamba imani yako you only proclaim when imefanyika. Hapana, saa ingine iongee. Iongee, watu wakuite wazimu. Watu waseme ni kama wewe uko sawa. Ongea. Kama ni hao vijana ambao wanaingia katika ndoa, ongea na imani. And after that exercise that faith. Mweleze ndugu yako, dada yako, mimi naona mahali tunaanzia, Mungu atatuinua, Mungu atatubariki, Mungu atatutenda wema, takujengea nyumba, takununulia gari. Ongea kwa imani, then work towards the faith. Bwana asifiwe. Wacha kudunishwa na shetani mpaka wengine sasa hawezi ongea. I am the point number 3. You must walk boldly. Yes. Lazima uwe na ujasiri. Usikubali roho wa kudunishwa, kwa sababu wengine wamedunishwa na ule mwovu kiasi ambaye hawezi omba na ujasiri. But let us come out strong in Jesus' name, boldly in Jesus' name. Hallelujah, kanisa la Bwana. Give us Numbers chapter 33 verses 3. Boldly in full of fear of all the Egyptians. Waliweza kuenda na kuzungumza na kuondoka mbele ya adui. When you talk about the Egyptians, sometimes kuna hiyo mfano ya kwamba where the children of Israel were taken captive. We have said, I've talked about Numbers chapter 33 and verses 3. Numbers. So the Bible says ya kwamba wana wa Israeli waliondoka mbele yao. The Israelites set out from Ramesses on the 15th day of the first month, the day after the Passover. They marched out boldly in full view of all the Egyptians. And you know who were the Egyptians to the children of Israel. Bwana asifiwe. Unatembea na ujasiri mbele ya adui. Unatembea si usiku, mchana. The Bible says, in they marched out boldly in full view of all the Egyptians. Mpendwa, usikubali roho wa kudunishwa. Ondoka katika jina la Yesu. Unajua una Mungu ambaye akupeaye nguvu. Bwana asifiwe. Sio kwamba unaongea ni kama kila wakati ni kama mtu anaisha. Unaisha aje na Mungu amekupea uhai. Tembea na ujasiri. Acts chapter 9 verse 28. The disciples, the apostles spoke boldly the word of God to a point whereby even those leaders, those Sanhedrin, those people ambao walikuwa mbele yao wanauliza, na watu kwa nini wana ujasiri mkubwa hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Anza 28. Kwa sababu naenda nikimalizia tuombe. So Saul stayed verses, yeah, Acts chapter 9. Give us, yes, 28. Yeah. So Saul stayed with them and they moved out freely in Jerusalem, speak boldly in the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. We must speak them. Then give us verses here, 19, chapter 19, verse 8. Nataka tuombe wapendwa boldly, because I may not know what is before you, but we must speak it boldly in Jesus' name. Hallelujah, Church of God. Paul entered the synagogue and spoke boldly there for the 3 months, arguing persuasively about the kingdom of God. Bwana asifiwe. Yes. Mpendwa, hakuna mahali utapelekwa na uoga. In Revelation, I believe 19:21 ama 21:19 nasema ya kwamba uko nje wewe atakayefungiwa. Na hiyo sehemu ninaendelea kuifanya nini? Kuiangalia ati uko nje Kule wale watakuwa nje ni wachawi. Utaiangalia vizuri. Wachawi, walogi na umbwa na waongo. Yes, thank you, minister. Na waongo. Unaweza enter uone, imagine waongo, wachawi na mbwa. Somewhere in Revelation. Praise the name of the Lord Jesus. Sasa uongo, kwa sababu ukiulizwa kwa nini unauoga, utasema unajua watu wananiambianga mimi I'm not beautiful, I'm not what, I'm not whatever, I'm not rich, I'm not. Speak boldly in Jesus' name. Bwana Yesu apewe sifa. Be ready to break the hard ground. Hapa ndio maneno iko for the fourth point ya mwisho. Be ready to break the hard ground. Kwa sababu kitu kigumu kina shida, watu ni kuogopa kufanya mambo. Sikia vijana siku hizi wanasema sijui kuoa, hawezi oa, sijui anaogopa, sijui nini. Unaogopa wewe, mzazi wako angeogopa ungekuwa wapi? Ungezaliwa na nani? Si tulikuwa 7. Wacha sasa ni na 3. Na hakuna mtu hakukula sahani yake. Unaona kama ni kuna mahali niko na shida ya mwili. Bwana asifiwe. Simseme amen mzuri. Kama you are ready to break the hard ground. Unaona kuna mahali niko na shida ya mwili na tulikuwa tunagawanishwa sufuria ya uji hivi. Sufuria ya uji, kwa sababu uji imekunywa na baba na mama. Nyinyi yenu ni sufuria. Sufuria inakatwa hivi na hivi. Kwa hivyo unalamba hivi. Sababu ukilamba hivi utapita kwa mwenyewe. So unapanda juu ukileta, juu ukileta. Leo hivi inaonekana kama mtu anapandisha sufuria juu. Wacha uoga wa maisha.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord Jesus. Wacha uoga wa maisha.
Yes.
Mungu alikuweka hii dunia so that you can dare to dream big in Jesus' name.
Hallelujah.
Wale watu wameondokea na wameweka akili zao kufanya kazi, ndio hao tunaita pilot. Amen.
Yes.
Yes, kwa sababu alienda akasema, wakati wanasema na ndege inakaa juu, akasema huko juu Mungu atajua. Leo hivi mtu akibebwa na ndege anakuja na ushuhuda mkubwa. Unajua nilikuwa kwa ndege. Na huyo mtu ako huko, huwezi kufikiria huyo pilot ako huko tu. Alianza, wacha wewe unaonyesha kwa driving na unaona uko ground iko nchi kavu na unasikia kama unatetemeka. Alikuwa kwa hewa, lakini bado alifaulu.
Oh yes.
Come out in Jesus name.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Tokea na utafaulu.
Okay.
Jeremiah 4. Break the hard furnace, the hard ground. Kuna watu ambao wanajua shida iko na iko vile iko, na badala uombe Mungu akuletee njia ya kuondokea hii shida, wewe ni kama unaialika zaidi kwenu. Yes.
Oh yes.
Unaweza toka uende mahali ambapo Bwana peke yake Mungu ndiye anajua, ili kabisa uweze kupigana na hiyo shida isiendelee kufanya kazi na kukalia kwenu katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo comfort zone na hiyo hali unaona, unless if you return, all shall return to me, declares the Lord. If you put your detestable idols out of my sight and no longer go astray. Verses 2. Ninamalizia kwa sababu, oh, I thought we had time. And even if in a truthful, just and righteous way you swear as sure as the Lord lives, then the nation will be blessed by him. And verses 3. Key verse ni verses 4 na tunaenda au verses 3, yes. Twende verses 3. Hiyo ndio nitaka. This is what the Lord says. This is what Ruth says. This is what to the men of Judah and to Jerusalem, break up your unplowed ground and do not sow among thorns. Hiyo ni hatari. Lima zile mashamba haijalimwa na usipande kuna miiba. Yes.
Niguo.
Wapendwa, wacha kukaa ukiomboleza kila siku kwa shida. Kuna njia ya kutoka. Saa ingine unajua hata kuna ugonjwa, mimi si mwanasayansi sana daktari, bali hata kuna ugonjwa ya kukaa ukijihurumia, ukijihurumia unaanza kuumwa na kila mahali.
Eh? Mtu akienda kwa daktari anasema kila mahali ninaumwa na kila mahali, kwa sababu ulikaa ukakaa ukaanza sasa ile activities mwili wako unaweza kufanya ufanyi, anza kuwa na shida. Toka, toka, tembea.
Yes. Mm.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Toka, tembea katika jina la Yesu. Hata wale ambao wakujui wengine wakisema hapa, ukikutana na ndugu mwambie siku hizi niliamua kuwa na prayer walk.
Mm.
Amen. Bwana asifiwe. Na wajui ni venye hata fare imekata.
Mm.
Yes, uzuri wa mtu wa Mungu hakosi jibu.
Mm.
Amen, John.
Amen.
Bwana asifiwe. Siku hizi nimeamua kuwa na nini? Na prayer walk.
Mm.
Unafikiria ukifanya prayer walk kutoka Kisii mpaka hapa Makongeni hujasave 30 bob.
Mm.
Amen.
Hallelujah.
Na wewe umefanya prayer walk. Hallelujah. Na unafika mahali unasema wacha nifike agent prayer walk. Hapa nimesave another 20 bob. That is 50. Praise the name of the Lord Jesus. Utapewa bahasha ukose kuweka kitu.
Mm.
Ukiwa nyumbani mwa Bwana useme mimi sina kitu, ni kwa sababu umejipenda.
Mm.
Simseme amen. Simseme amen. Yeah. Shida kubwa ni kujipenda. But if only you can do a prayer walk, useme Mungu, hii 50 bob nafanya prayer walk ili Sunday bahasha isinipite.
Mm.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord Jesus. I tell you, kitu ya kwanza umesaidia mwili wako, ya pili umeweza kuunplow, kuplow the unplowed ground.
Mm.
Si mtumishi wa Mungu alisema hapa Sunday, kuna vitu zingine hata uombe ufanye nini, inafunguliwa na kifunguo ya kutoa, na funguo yake iko ya aina hiyo.
Niguo. Mm.
Amen. I was fikiria kwamba I am out of topic. I am delivering my message in Jesus name. Kwa hivyo saa ingine mpendwa, plow and plowed land.
Mm. Mm.
Yes. Hiyo shamba ambayo haijalimwa kwenu ya maisha kwenu, hakuna mtu amewahi kaa town more than one year.
Mm.
Jitwike mzigo na useme nitakaa na sikukaa, hata nitafanya makao huko kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Vunja hiyo laana kwa sababu ni laana. Vunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Wewe umewahi kutana na mahali ambapo kunalimwa, lakini kuna mahali pamebaki hapajalimika. Alafu muwe ni nyinyi wale watu wa kupanda. Unajua mimi nimepanda hata napanda kama wamama.
Mm.
Mtu anasikianga mkono inauma kwa sababu kule kwingine kulikuwa soft. Halafu unafanya kaka, unasikia hiyo ni kama umegonga mawe.
Mm.
Hivyo ndivyo maisha inakuwa. Ulikuwa kama hujajua kuna sehemu katika maisha yenu na maisha yako hakujalimika vizuri, unafikiria iko sawa. Alafu wakati unakutana pale pagumu, unapiga duru, unalia, unafikiria dunia imeisha. Haijaisha. Wewe ndio hukutambua kuna sehemu iko na hizo sehemu zinabakianga. And God through the Jeremiah the prophet, he says in Jeremiah chapter 4 and verse 6 says ya kwamba and proud,
Mm.
break up you unplowed ground and do not sow among the thorns. Ni makosa sana unapanda kwa miiba, na unajua hata the parable of the sower. The parable of the sower says what? There was a sower. A farmer ambaye alienda akarusha mbegu. Zingine zikaanguka wapi? Barabarani. Zingine zikaanguka wapi? Kwa miiba. Zingine zikaanguka wapi? Mahali kuna rutuba. Zingine zikaanguka mahali ndege zilichukua. Kwa hivyo kama hii ni ya Jeremiah the prophet, na anaweka nabii anasema usipande kwa miiba, kwa sababu as long as umepanda mahali kuna miiba, hata kama itaonekana ikizaa itadungadungwa.
Mm.
Take caution where you planting.
Oh yes.
Umehakikisha mahali unapanda umelima vizuri. Amen.
Mm.
Sababu saa ingine watu wengi wanapenda kulima na kuvuna mahali ya kwa wenyewe. Wewe mwenyewe uko sure umelima hiyo shamba, umehakikisha, umeweka njembe mzuri ya maombi kwa jamii yenu, kwa maisha yako, kiasi ambayo you know kwa wakati Wake Bwana nitavuna.
Mm.
Kwa sababu shamba ukiwa umeitayarisha, hata kama ileti mavuno wakati huo, na wewe umefanya sehemu yako, huwa na double sure one time the timing of the Lord itanipa mazao. Shida kubwa ni ya kwamba kama hukuhusika, hata unakuwa wa kushangilia wakati hakuna mavuno, unasema mimi nilijua, mimi nilijua, nilijua hakuna kitu watu watavuna. But let me tell you, the time of the Lord unafika wakati Bwana ataweka mvua. Bwana asifiwe. Na akiweka mvua, yule ambaye hakupanda mahali kwa miiba anavuna. Mpendwa, hakikisha unavunja hiyo mashamba, unavunja huo ugumu katika jina la Yesu. Pengine ni ugumu wa moyo, moyo wako umekuwa na ugumu. Biblia inasema nitaondoa moyo wa mawe niweke moyo wa nyama. Pengine moyo wako ni mgumu kama mawe. Ambia Bwana, niondolee, nipe moyo wa nyama katika jina la Yesu, ya kwamba naweza pokea neno lako, naweza pokea mabadiliko hata ya maisha. Praise the name of the Lord Jesus. Kwa sababu ni makosa makubwa sana, unaenda kupanda mahali ambapo unajua vizuri hapata leta mavuno. Alafu baada ya hiyo unajua tu hata kama unakuja kanisani ama hata kama unaenda nyumbani mwa Bwana, unaenda tu kwa sababu ni Jumapili. Hauna sababu kubwa inaweza kufanya leo hivi Mungu akisimama pale, Mungu mwenyewe asimame pale, Yesu mwenyewe, tukitoka nje kuulize ulikuwa huko, what was your purpose to be there? Nilikuwa nimeenda huko kwa sababu niliona sasa nisikae kwa nyumba tu. You must have a good purpose. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi wakati wote mnaniona hapa, I may be before you as a leader, yes, because the Lord honored me for that. But hata kama mimi ni kiongozi, I make sure Bwana, ninapoomba kuna mashamba, kuna ugumu wa maisha yangu, kuna ugumu wa jamii yangu, Bwana nisaidie. Sababu si vizuri nisaidie wengine kwa neno walime na nione ya kwamba wanavuna na mimi niko nyuma. I must be also among the number in Jesus' name. Praise the name of the Lord Jesus. Ni lazima mpendwa ujitwike jembe lako, jembe la maombi, jembe la kusoma neno, jembe la commitment in the house of God. And when you do what is supposed to be done, you can say even like Job, hata kama napitia haya, I know my Redeemer liveth. Praise the name of the Lord Jesus. Saa ingine tunakiri na kusema I know my Redeemer liveth, lakini ni ukweli, ni maneno ya kujifariji tu. Wewe hauko vile ambavyo unazungumza. May the Lord help us. Ya kwamba at all time when we say I know my Redeemer liveth, it will be a true saying of our heart in the name of Jesus. Father, we give you praise. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu Kristo. As people have celebrated the resurrection of Jesus 1 month ago, but let me tell you, he did not go through all that so that we can come and just say he is risen. He came to make a mark, a landmark, a mark in your life, a mark in my life, that we can stand boldly, that we can be able to stand firm, and even as the Savior haweza kuvunja chochote kile ambacho na kufungua njia ambazo zimefungika kwa maisha yangu na yako. Enda mbele zake Bwana, mwambie Bwana, nina utayari Bwana wa mbinguni kupokea 100,000, kupokea 1,000,000, milioni 10 ama hata bilioni. Sio ngumu Bwana, najua inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Adui hata niletea uoga wa maisha, mpaka kufikiria nimeisha, mpaka kufikiria nimeweza kufika mwisho, na kuona hata kuomba saa ingine maombi ya kumalizika. Wengine wamefika mahali they are almost even taking, some are even poison because of the way they are feel that they have no nothing, they have surrendered in life. But to you who are here today and whoever is listening to this message, you don't need to surrender. You only need to surrender to Jesus, not to surrender to life. Oh yes, the Lord has an opportunity, a second chance for you. Call the name of the Lord. Sijui ni shamba gani, sijui ni jambo gani katika maisha yako, katika jamii yenu, ambao ukiliangalia hivi unaona halifanyi vizuri. Kama ni mambo ya ndoa, ambia Bwana, nina utayari, ndoa yangu itasimama, hata kama za baba yangu, hata kama za kwetu hazijakuanza kusimama, ndoa yangu.
Itasimama. Kama ni kazi, mtu anafungua inakuwa ya kuyumbayumba, haiendelei. Ambia Bwana, nina utayari ya kwamba kazi yangu itaendelea katika jina la Yesu. Oh, in the name of the Lord, my business itaendelea. Kama ni watoto wakifika umri fulani wanaharibika, wanakuwa wa madawa, ambia Bwana Mungu wangu na baba yangu, naomba Bwana utasimamisha kijana yangu, msichana wangu, watoto wangu katika jina la Yesu. Call upon the name of the Lord in the mighty name of the Lord Jesus. Oh, Father, we give you praise. Oh, Father, we give you honor and adoration. Thank you so very much, our King and our Savior. That my Father, whatever has not been working, oh Lord. Yes, my Father, because of lack of my faith, I pray in the mighty name of Jesus, Lord. Yeah, let there be a new beginning in the mighty name of the Lord Jesus. Let there be a new beginning, my Savior, in the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord Jesus. Let there be a new beginning, Lord. Yes. Yes, Lord. Yes, Father. The Lord Jesus. Your Father, Lord Jesus. Najua Bwana atatenda. Kama shamba yako umeweka vema, kama umejitayarisha, mpendwa, usiwe na hofu. Hata kama inachukua muda, Bwana anatayari. If you have done your part, if you have done your part, just allow the Savior. He is at work. You don't need to know when and how. Just do your part. Just do your part. Call upon the name of the Lord. Be committed. Look not back. And the Lord God who gonna fulfill his purpose and plan in your life. In the name of Jesus. Yes, Lord Jesus. Yeah, Lord. Yeah, Lord Jesus. Let's confess that Lord atafanya. Yeye Bwana atatenda. Mpendwa, usiwe na shaka. The Lord will do it. We have no excuse. Yes, Lord, my Father. Jesus. Yeah, Lord Jesus. Father, Lord, we thank you. Yeah, Lord Jesus. Yeah, Lord Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Tazama vile Mungu alitupenda, alipenda ulimwengu. Akatoa mwanao pekee. Ayatende kwa maisha yako yako. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord. Usiwe na shaka, Bwana atatenda. Kuna jambo ulipenda Bwana aweze kuingilia. Just lift your hand wherever you are. As I pray this prayer of faith. I have taught about exercising our faith. You can exercise it wherever you are. If you have an issue that you need the Lord to intervene, just lift your hand. The Lord knows us. Bwana anatujua hata kuliko vile tunajijua. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nimeshiriki neno lako Bwana wa mbinguni. Mwokozi, tazama wanao, tumenyoosha mikono yetu kama Bwana ibada ya kusema ni kwako tu, kama ishara ya kusema Bwana ni kwako tu. Yehova, ni asante kwa hiyo biashara unaingilia, ni asante kwa hiyo maisha unaingilia, ni asante kwa hiyo ndoa unaingilia, ni asante kwa hiyo Bwana wa mbingu maisha, ni asante kwa hiyo masomo unaingilia, ni asante kwa hiyo hadhia ambayo unaingilia Baba, katika jina la Yesu. Ni asante kwa hiyo kesi ambayo unaingilia Bwana na kupeana jibu katika jina la Yesu. Twakushukuru, twakuinua. Hatuna Muumba mwingine, hatuna tegemeo lingine, tegemeo letu ni kwako Bwana wa mbinguni. Ni asante, twakushukuru na twakuinua.
Kwa sababu Bwana wa mbingu, tumekuaminia maisha yetu, tumekuaminia jamii zetu, tumekuaminia waume na wake wetu, tumekuaminia watoto wetu, tumekuaminia biashara zetu, maisha yetu, masomo yetu, miili yetu, Bwana, afya yetu, tumekuaminia taifa letu, tumekuaminia kanisa, tumekuaminia yote kwa sifa na utukufu kwako. Kwa jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen and amen. May the Lord bless you and keep you. Give a clap offering to the Savior in the name of Jesus. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you. May the Lord be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace in Jesus' name. Amen and amen. And now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. God bless you. Amen. Just have a seat kidogo. Siwe na mbio.